Da, kwa njaa ndiyo kuwa nayo kwa kweli. Mungu mkubwa. Hii ndiyo maana ya kusema mtembea bure sio mkaa bure.
Wewe hayawani usiokuwa na kwenu unafanya nini hapa?
Mimi nilikuwa najitafutia tu riziki. Nisamehe kama nakukosea.
Eh, mwanzo toa hicho kipengele cha dadako. Mimi mwanzo kufanana na dadako, sawa?
Nisamehe basi kama nakukosea.
Eh, watu wengine bwana.
Dukani.
Eh, dada.
Nisaidie club soda na mkate mbili.
Eh, dada uko smart.
Asante.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Kazu.
Uko smart. Uko mwenyewe au?
Eh, niko mwenyewe, wewe na kwenda. Amani kaka. Mambo kaka.
Poa.
Waitwa nani?
Naitwa Yusuf.
Kutoka wapi? Mbona nimeishi nikikufananisha?
Mimi ni mzaliwa wa hapa, lakini kwa muda sikuwa naishi humu.
Samahani, na mbona uko hivyo?
Ni story ndefu dada yangu. Maybe tukikutana next time nitakueleza.
Ni sawa basi. Karibu.
Dada, dada, kidogo tafadhali.
We vipi? Eh?
Samahani dadangu.
Ongea.
Dadangu, ulikuwa umebwaga kipochi chako ndio maana nimekuletea.
Lete huku. We mshenzi nini?
Yaani kumbe hivi nilivyo. Hakuna line tena jamani. Sawa.
Unamfahamu yule sijui ni chokoraa, sijui ni chizi, yaani hata simuelewi kama yukoje.
Huda, unakosea unaposema hivyo. Yule kijana anastahili dua, si kwa maisha yale.
Huyu vipi? Yaani natetea mtu semjuu. Wewe nawe.
Namshangaa hata, kwani mwajua ndio kuchanganyikiwa na maisha. Unapoteza muda wako kumtizama chokoraa. Alafu mbona unamwangalia sana? Unampenda au?
Hebu kaa hapa, hapatoki mtu dada hapa, kaa.
Utakwenda wapi wewe? Tulia.
Yule chokoraa ndio mwenye anakuweka uchizi yule. Wewe vipi? Hey. Muone venye anamwangalia.
Tulia.
Huyu ni mjinga kumbe. Ah, yaani fahamu yule sijui ni chokoraa, sijui ni chizi, yaani hata simuelewi kama yukoje.
Huda, unakosea unaposema hivyo. Yule kijana anastahili dua, si kwa maisha yale.
Huyu vipi? Yaani natetea mtu semjuu. Wewe nawe.
Namshangaa hata, kwani mwajuana wewe? Sura, sura. Naona huku ndio kuchanganyikiwa na maisha. Unapoteza muda wako kumtizama chokoraa. Alafu mbona unamwangalia sana? Unampenda au?
Hebu kaa hapa, hapatoki mtu dada hapa, kaa.
Utakwenda wapi wewe? Tulia.
Yule chokoraa ndio mwenye anakuweka uchizi yule. Wewe vipi? Hey. Muone venye anamwangalia.
Tulia.
Huyu ni mjinga kumbe. Ah.
Mambo kaka, waitwa nani?
Poa. Naitwa Yusuf.
Kutoka wapi? Mbona nimeishi nikikufananisha?
Mimi ni mzaliwa wa hapa, lakini kwa muda sikuwa naishi humu.
Samahani, na mbona uko hivyo?
Ni story ndefu dadangu. Maybe tukikutana next time nitakueleza.
Kwani kuna ubaya kuonekana na mtu kama yule? Hapana, ngoja nimfuate.
Dadangu, mi sio kichaa wala, ila ni stress tu na kukosa pahali pa kukaa. Ndio maana imefikia hatua sahii niko hapa na niko hivi nilivyo.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Kitambo nilikuwa naishi na wazazi wangu tena vizuri na kwa amani kabisa, ila kuna muda nilikuwa chuo, nilipigwa simu na wazazi wangu wakaniambia kwamba wanataka kusafiri kwenda ng'ambo, na pia waliniambia kwamba nikirudi basi nitaishi na mjomba wangu nyumbani, na Nilivyokuwa na mjomba wangu, basi kuna wakati alipigwa simu na alinieleza na ilikuwa hivi. Mjomba, uko busy kweli yani mjomba.
Eh, kiasi mjomba, niambie.
Za madays.
Poa kabisa mjomba, vipi?
Poa.
Shwari, nikupokee basi mjomba. Vipi shule?
Ah, shughuli kuko sawa.
Ah, nakuona siku hizi umekuwa poa vipi? Piga gym nini?
Ah, kawaida.
Aingia nani mjomba nini? Kiti kiti mjomba. Keti.
Ah, kitambo sana mjomba.
Ah, kitambo mjomba, niambie. Ah, ningekupata maji lakini wazee sina maji. Karibu mjomba. Habari za chuo?
Nzuri tu, sijui huku.
Hapa kwema. Wajisikie tu uko nyumbani, karibu.
Ah, nashukuru.
Karibu mjomba.
Alafu mjomba, nakuuliza kwani wakina dadi wa lini?
Ni